Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, nipo katika uwanja wa Bola, nimekuja kukutana na golikipa Juma Kaseja kutoka KMC ambaye alikuwa anafanya mazoezi yake. Unajua kama sasa hivi watu wengi wapo pre-season na yeye yuko pre-season yake binafsi, japokuwa timu haijaanza. Mambo vipi kiongozi?
Bwana poa.
Uko sawa sawa?
Nashukuru Mungu, kikubwa afya.
Hongera sana kwa mazoezi, maana nimeona mazoezi yako ambayo ulikuwa unafanya, umefanya mazoezi ya nguvu sana.
Ya, tunajiandaa msimu unaenda kuanza, timu haijaanza mazoezi, lakini sisi huwa tuna utaratibu. Niko na mwanangu Kado na mdogo wetu Denisi, najaribu kujiandaa kuelekea kwenye msimu kabla ya kwenda kujiunga na timu.
Ndio.
Yeah.
Nimependa love, kikubwa nimependa love yako wewe na Kado, maanake ni golikipa ambaye naye wa muda mrefu wa kiwango cha juu, lakini mnashirikiana kufanya pamoja. Labda hii inatoa ishara gani?
Kado mimi ni mshikaji wangu siku nyingi sana, siku nyingi sana. Inawezekana mpaka kabla hata watu hawajamjua Kado. Ni mshikaji wangu na yeye ni mdogo kwangu, alikuwa anafurahi, alikuwa anatamani, alikuwa ni mtu ambaye anaona kama mimi ni role model wake. Akatafuta njia ya kunifikia, akanifikia, tukakaa tukaongea, basi tukaanza urafiki, lakini ni miaka mingi sana, nadhani inawezekana labda toka 2006 au na 5. Alikuwa bado mdogo sana, ndo kwanza anaanza kucheza. Kwa hiyo ni mshikaji wangu na tumekuwa tuko karibu mno, tumekuwa karibu, yani naweza kusema sasa hivi ni ndugu yangu. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tuna ligi ikiisha tunakuwa pamoja na tunakuwa tunapanga programu zetu za kufanya mazoezi. Kwa hiyo hii ni kawaida yetu, yani mimi na huyu ni kawaida yetu kutuona tukiwa pamoja na tukiwa tunafanya mazoezi pamoja.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na nataka nifahamu target yako ya msimu huu ambayo umejiwekea, maanake msimu uliopita kidogo haukuwa na mwendelezo mzuri, kwa maana ulikuwa kuna kipindi una majeruhi ukarudi ukawa umepata nafasi, yani au kucheza mechi nyingi tuseme. Msimu huu ambao utaanza, Mungu akikubariki, target yako wewe ni nini kama Juma?
Kwanza naweza kusema msimu ambao nilipata majeruhi makubwa ni msimu ule ulioisha, season ya 19-20. Yeah, lakini 20-21 nimecheza mechi nyingi. Mechi ambayo sijacheza mechi 6. Mechi 4 za kwanza alicheza Raimu, mechi 2 za mwisho akacheza Dondola. Lakini mechi zote kwenye ligi nimedaka mimi.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu niko vizuri na nimemaliza ligi, sina majeruhi. Nilipata injury kidogo kwenye mguu, lakini wakati namalizia mechi 2 za mwisho sikuonekana na niko vizuri sasa, ndio maana unaona nimeanza tena mazoezi.
Target yako.
Target ni kuhakikisha kwanza malengo ya timu. Timu ina malengo. Kwanza ni kuhakikisha tunafikia malengo ya timu.
Ndio.
Alafu ndio inakuja malengo ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi tunatanguliza sana malengo ya timu mbele. Tumemaliza nafasi ya 4, nafasi ya 5, tunataka tuende juu kwenye nafasi moja au mbili zaidi. Kwa hiyo malengo yangu mimi ni kujiandaa. Naamini mimi nikijiandaa na nikifanya vizuri mimi kwenye position yangu, basi na timu itafanya vizuri.
Ndio, watu wanajiuliza kama umesema target ni timu yenu kufanya vizuri, lakini wakiangalia timu ya KMC kama imebomolewa hivi, maana yake David Bryson kaenda Yanga, Israel Mwenda, mabeki walikuwa tegemezi pale KMC. Huoni kama hii itakuwa inaleta shida kidogo katika timu ya KMC?
Mimi nadhani ukiiona KMC unaiona inavyocheza. KMC inacheza kitimu zaidi kuliko mchezaji mmoja mmoja. Na kuna baadhi ya mechi Izra kucheza na Bryson ya kucheza, lakini waliocheza nao timu ilipata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani wao walikuwa ni muhimu kwenye timu kama walivyokuwa wachezaji wengine. Kwa hiyo huwezi kumzuia mchezaji akipata nafasi kutoka step moja kwenda nyingine.
Ndio.
Nadhani ni nafasi yao ya kwenda kuonyesha kile walichokionyesha hapa huko walipokwenda, lakini mimi naamini waliopo basi watafanya vizuri kama walivyokuwa wanafanya vizuri wao. Yeah.
Ndio, tunaona Azam wameweka mzigo kidogo na timu nyingi sasa hivi tukiangalia zinajiimarisha. Hii itakuwaje kuelekea msimu huu ambao unatarajia kuanza, kila timu ambayo kidogo itakuwa imepatapata lile fungu kutoka kwa wadhamini Azam?
Mimi nadhani niongelee timu yangu. Timu yangu mimi imekuwa toka ilivyopanda daraja tumekuwa tukifanya vizuri na tumekuwa tukimaliza katika nafasi za juu, kasoro msimu ule ulioisha tulimaliza nafasi ya 8 I think. Lakini msimu wa kwanza tulimaliza top 4, msimu tumemaliza top 5. Kwa hiyo mimi nasema sisi tutaendelea kupambana kwa sababu ndio utaratibu wetu sisi KMC kupambana na kuhakikisha tunamaliza katika malengo ambayo timu imejiwekea. Pesa zimewekwa nyingi na utaona ligi itakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu timu zitakuwa hazina matatizo ya mishahara kama walivyosema, tulivyosikia kwenye vyombo vya habari kuwa ni pesa ambayo itakuwa inatoka kila mwisho wa mwezi kutoka kwenye Azam na shirikisho itakuwa ni issue za mishahara. Kwa hiyo mimi naamini ligi itaongezeka ugumu kwa sababu timu nyingi zitakuwa zina uwezo wa kulipa wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini timu itakuwa nani, ligi itakuwa ni ngumu mno kwa sababu timu nyingi zitajiandaa, na kikubwa ni maandalizi. Ukishajiandaa vizuri, mimi naamini utaweza utakabiliana na ushindani wote ambao utakutana nao ndani ya uwanja na kwenye ligi.
Mimi nataka nifahamu siri ya ubora wa Juma Kaseja, miaka takriban kama 18 kuelekea hivi katika ligi kuu soka Tanzania bara kama sijakosea vizuri.
Lakini siri ya Juma kudumu kwa kiwango, yani watu unaowapa huduma, kwa maana watazamaji, mashabiki wa mpira wanaridhishwa na kiwango chako na umedumu katika kipindi kirefu. Mimi 2003 na kuangalia Morogoro na kuona ni mtu golikipa mzuri mpaka leo.
Siri ndo hii. Saa hizi ni saa 6 kasoro. Angalia jua lilivyo, lakini angalia hali ya uwanja. Lakini Juma kama Juma ametoka nyumbani kwake, yuko na jamaa yake Kado, yuko na dogo Denisi, wanakuja kutrain. Ina maana unatafuta performance. Kwa hiyo siri ya Juma kuwa kwenye kiwango kikubwa toka unapomuona mpaka leo hii, siri yake ni hii. Watu wamepumzika, lakini Juma yuko kwenye mazoezi. Kwa hiyo hawezi kuwa sawa na mtu ambaye alipumzika.
Na sio jambo lingine watu kama wanasema bwana labda uchawi.
Mimi nadhani uchawi wangu mimi ni huu hapa, na wewe umeona, umeshuhudia hapa kazi inayofanyika, ubovu wa uwanja na hali ya hewa, jua kali, lakini kazi imefanyika hapa, natoka naenda kuoga, naenda kupumzika. Kwa hiyo mimi uchawi wangu ni huu, mazoezi mzee.
Ndio watu wanajiuliza mbona Juma uambukizi watoto au vijana wa sasa hivi kudaka penati, kwa maana inakotokea jambo la penati Juma umethibitisha mechi na Burundi, mechi na Kenya.
Yeah. Angalia, yani uchawi ni huu. Huwezi kumfundisha mtu, utamfundisha mtu nini? Aje hapa afanye mazoezi kwa bidii, afate zile technique ambazo ana Juma anazo kwenye training, then mimi nadhani kila kitu kinaweza kikaenda sawa tu. Lakini sasa unakuta kwenye training kama hivi Juma yuko peke yake, yuko na Kado. Kwa hiyo wale ambao wako karibu na Juma watakuwa bora tu kutokana yale ambayo wanayafanya kwenye viwanja vya mazoezi.
Ndio, maswali mawili tunataka nikuulize ili nikuache ukapumzike, manake umetoka kwenye session sasa hivi hapa. Nataka kwanza uniambie ulijisikiaje, manake uliweka rekodi ya kuwa golikipa mdogo kushiriki katika ligi kuu soka Tanzania bara kipindi hicho ambacho unakuja kama upcoming.
Kwanza ni jambo zuri na jambo la kujipongeza kwa sababu before sio rahisi watu kujua historia ya Juma. Watu wengi wanamjua Kaseja kwa sababu wakati mimi naanza mitandao ilikuwa kama hivi sasa hivi. Naamini kipindi ambapo naanza ingekuwa ni sasa hivi, Juma angekuwa mkubwa zaidi kuliko hivi ambavyo angekuwa ni mkubwa zaidi.
Juma K Juma.
Na bahati mbaya watu wengi wanamjua Kaseja, hawamjui Juma. Wewe ukimwongelea Kaseja 2003 ina maana ni Juma. Lakini watu wote waliokuja nyuma huko 2005 na 6 na 7 wanamjua Kaseja. Kwa hiyo mimi nasema kwanza ni jambo zuri na ni jambo la pongezi kwangu, lakini mimi naamini Watanzania wanidai. Watanzania wanidai, nimewafanyia kila nililokuwa naweza.
Na wanakupa heshima ambayo inastahili wewe ukitazama.
Nadhani kwenye heshima mimi kwao naomba ni heshima tu. Wanatakiwa waniheshimu kwa sababu nilishawapa kila kilichostahili.
Na sio kukuchoka kwa sababu bwana mkongwe.
Mimi naamini wanatakiwa wanipe heshima tu. Yaani mimi ninachowaomba kwao ni wao wanipe heshima, waniheshimu mimi kwa yale niliyoyafanya. Sasa naamini nimefanya makubwa. Nilishawahi kusababisha watu ambao walikuwa wanagombana wapatane kwa furaha. Nishawafanya watu ambao walikuwa wana stress nyingi wawe happy. Nishawafanya watu wavue mashati, nishawafanya watu wanywe bia nyingi, nishawafanya watu wafurahi sana, nishawafanya watu wale chakula kwa furaha. Kwa hiyo nimefanya mambo mengi kwenye mpira. Kwa hiyo mimi nasema mimi naamini Watanzania wanidai kwenye tathmini yangu ya mpira. Nachowaomba kwao tu Watanzania kwao sasa warudishe zile ni heshima tu mzee.
Ndio.
Yeah.
Kuna rekodi ambayo uliweka nyingine. Juma ni golikipa ambaye ulikuwa unafunga sana magoli. Shai kufunga na Yanga mnawapiga 5. Lakini kuna goli lingine nadhani uliwafunga Toto kama sijakosea.
Yeah.
Siku hizi ufungi fungi.
Mimi nadhani ni unajua hivi vitu vinakuja, kuna vitu vinakuja kwenye maisha ya kawaida, ni inakuja automatic. Inakuja automatic kama goli nililofunga mechi ya ilikuwa ni Yanga na Toto wakati mimi niko Yanga 2008. Haiwezekani kusema eti labda ninaweza nikafunga tena kwa staili. Naamini ni jambo ambalo lilitokea. Nilipiga kama counter, ukaenda ukaingia mechi ya Yanga na Simba, penalti nikaenda kufunga.
Kirumba ile.
Issue za penalti ni issue za kuwa na confidence tu mwenyewe. Naamini kwa sababu bado unacheza inawezekana tu hata msimu huu ikatokea penalti, nikaomba kwenda kupiga na nikafunga.
Ukawafunga bwana. Na watu wanasema bwana Kaseja bwana anaikamia sana Simba akikutana nayo. Mara Kagera akaificha penalti. Mara sijui wapi anakuwa kama unaikamia fulani hivi. Na wanahusisha sana na kutokana ulivyoondoka, wanasema Kaseja kama haukupewa ile heshima ambayo Simba umekaa kwa muda mrefu, kwa maana uliitumikia kwa mafanikio, lakini haujatoka vile ambavyo ulistahili, yani labda alivyoagwa mtu kama Niyonzima, lakini uliondoka kama kuna migogoro, bwana Kaseja anagawa, analeta migogoro ndani ya Simba.
Mimi nadhani issue ya kusema nakamia, maana yake swali limekuja ni kukamia. Mimi sikamii kwa sababu ukizungumzia kukamia kwa sababu ya kuzuia goli, kuzuia penalty, Basi niliwakamia Burundi, niliwakamia Kenya, niliwakamia timu zote ambazo niliwahi kukutana nazo nikidaka penati.
Yaani unakuwa bora sana, tuseme tutumie neno unakuwa bora sana.
Kwa hiyo mimi kudaka penati au kuziwia ndio kazi yangu, ndio utaratibu wangu. Haijalishi nacheza na timu gani.
Watu wanasema unakuwa bora sana sasa.
Mimi nadhani ni mtazamo wao na ni mapenzi yao, na inatakiwa mimi niwe bora kwenye kila mechi. Mimi naamini ni bora kwenye kila mechi. Ya, kwa hiyo mimi simkamii yoyote, na issue za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mzee Mungu, riziki ilikuwa imeisha, riziki ilikuwa imeisha ya.
Na kweli ulikuwa unaleta makundi labda ndani ya Simba.
Ya, mimi nadhani sasa hayo inabidi ukaulize wao, kwa sababu wewe huwezi kujijua mapungufu yako. Inawezekana? Inawezekana, kwa sababu mimi siwezi kujijua mapungufu yangu. Mapungufu yangu ni wewe ndio unatakiwa uniambie, bwana wewe una mapungufu haya.
Nikushukuru sana Juma K Juma.
Nashukuru.
Bana, huyo ni goalkeeper Juma Kaseja, Juma K Juma, ambaye alikuwa amefunguka mambo mengi sana akikwambia kwamba yeye anataka apate heshima ambayo anastahili kutoka kwa mashabiki wa soka nchini Tanzania. Bana, mimi ni Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe.